Nikakumbuka Mungu atanitetea. Nikawaambia wana wa Mungu, niombeni Mungu anisaidie. Wakaniombea, nikampata Yesu. Mama yangu alipokuja kusikia, na alikuwa kipindi hicho hakuna simu, lakini ulimwengu wa roho ulimtambulisha kwamba mtoto wako ametukataa, ameshatutupa tayari. Siku moja nikapata neema, sijui nani mume wangu sijui alitoa wapi nani namba ya simu ya kule nyumbani, akakimbia kuja kunisalimia. Mama, nani huyu hapa, mama yako anataka kusalimia. Mama cha kwanza aliongea, umeamua kunikataa. Nikamwambia kivipi? Kwa hiyo umeamua kunikataa? Mama, nikamwambia kivipi? Sijakuelewa mama. Hata salamu hamna. Miaka 10 sijamuona mama. Mwanangu umeamua kunikataa mama kivipi? Sijui nasi. Nikamwambia sikiliza mama, nikwambie wewe utabaki kuwa mama. Wewe ni mama, ulinizaa na ukanilea, hatimaye nimekuwa. Hayo mengine achana nayo, wewe umebaki mama yangu tu. Akashangaa kwa sababu niliona kwamba kama ingekuwa na msaada kwangu, ile siku nilikuwa naondoka. Mbona ya kunisaidia? Kama ilijua kabisa kwamba mimi ni mtu wao, yangesimama basi. Lakini wanakuja wale wanakuja kunibeba wale wanaoshirikiana. Unajua shetani akashirikiana na shetani mwenzie. Lakini hakusema kwamba tuzuie wasimbebe mtu wetu. Nilifunga kauli kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Ndipo nilimpokea Yesu saa 9 za usiku. Nikamwambia mbona ya kunisaidia? Nimeamua kumpa Yesu.